Na tumepata goli. Kwa hiyo hata matokeo ya bila bila kwetu ni mazuri. Lakini hasara yake ni kwamba tunaweza tukadhani kwamba kazi imeshaisha kwa sababu tumedraw ugenini, kwa hiyo tukachukulia ni watakuwa wepesi hapa nyumbani, kitu ambacho inabidi tukifute katika akili zetu.
Tulikuwa tujacheza na Burundi muda mrefu sana, pamoja na kuwa wewe sio sehemu ya benchi la ufundi, labda weakness yao uliyoyaona kama mchezaji ndani ya uwanja?
Mimi sijui ba. Siwezi kulijibu hilo swali.
Lakini kwa ujumla nyinyi mko tayari wachezaji?
Of course, na ndio maana tulienda kucheza mechi ya kwanza, tunasubiri mechi ya pili. Maana yake tuko tayari. Asanteni.
Cha kwanza tunatanguliza shukrani kwa Mungu, tumeweza kufika salama na mchezo wetu ambao tumecheza Burundi pia tumemaliza salama. Na kwa upande mwingine sisi kama wachezaji tumejipanga kwa mchezo ambao uko mbele yetu, hatujamaliza kwa sababu tuna mchezo mwingine Jumapili. Naamini kwa uwezo wa Mungu huo mchezo ni wa muhimu sana kwetu sisi. Tumewaona wanavyocheza, weakness zao tumeona, kwa hiyo kama mwalimu atazifanyia kazi. Naamini tutashinda hiyo mechi ambayo iko mbele yetu.
Labda cha ziada zaidi kwenda kwa Watanzania, ukiachana nyewe wachezaji wenyewe, kitu gani labda kifanyike?
Mimi naona kikubwa wa Tanzania support yao ambayo wametuonesha Burundi, na sio Burundi tu. Siku zote wanavyotuoneshaga ile support isiendelee izidi kuwa zaidi ya ile ambayo wanatuoneshaga. Na sisi kama wachezaji tunawaahidi kufanya mazuri. Wazidi kutuombea, na sio wao tu, hata waandishi nyewe kwa ujumla, kwa sababu support mnatuonesha tunashukuru pia sisi kama wachezaji. Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wangu kwamba wazidi kutuombea, sisi tutafanya vizuri, tumejiandaa vya kutosha. Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.